Salimu kwa jina la Yesu. Naamini ya kwamba muko salama. Kristo amekuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yenu. Hapa naitwa Pastor Lameck Msungu. Napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimesimama tu hapa kukukumbusha kuhusu jambo hili ama nikusimulie kuhusu kisa kilichofanyika katika Biblia kumuhusu mtumishi wa Mungu Suleimani. Suleimani ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa na ufahamu. Mungu alimpatia neema ya ufahamu mwingi. Wala hapana mwanadamu yeyote aliyekuwa na ufahamu kama wa mtumishi wa Mungu Suleimani. Biblia inanikumbusha ikiniambia ya kwamba usiku wa manane ulipofika, wale wanawake wawili waliweza kujifungua watoto ama mtoto. Yule mwingine akalalia mtoto wake akafa, na ule usiku akawa akambadilisha, akachukua yule mtoto ambaye alikuwa hai na akachukua mwanawe ambaye alikuwa amekufa akampa yule mwanamke mwingine. Ninamaanisha nini? Ya kwamba usiku wa manane kuna mambo ambayo huwa inafanyika katika maisha. Usiku wa manane shetani anang'ang'ana kubadilisha nyota za wateule wa Mungu. Kuna maisha ya watu wengi ambayo yamebadilishwa. Kuna ndoa za watu wengi ambazo zimebadilishwa. Kuna kazi za watu ambazo zimebadilishwa. Kuna upendo wa watu ambao ulibadilishwa. Watu hawa walikuwa na upendo, watu hawa waliishi katika upendo, familia hii iliishi katika upendo, lakini shetani akaingia usiku wa manane kama wamelala, akaiba upendo wao, akatoa mema yao, akapanda yaliyo mabaya. Nataka mtu wa Mungu usimame katika maombi. Nataka mtu wa Mungu mtafute Mungu kana kwamba hutawahi mtafuta. The moment unang'ang'ana katika maisha ya kwamba Bwana kutende mema, the moment naye pia shetani anang'ang'ana. The moment pia shetani naye anang'ang'ana kuitafuta kilicho cha kwako, kile ambacho Mungu amekupa, kile ambacho Mungu ameachilia kwenye familia yako, ndicho shetani anakitafuta. So mtu wa Mungu, ni vema kukaa kwenye maombi, ni vema sana kumtafuta Mungu, iwe usiku iwe mchana, usikome kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumwambia Bwana, niko hapa nahitaji msaada. Bwana, niko hapa nahitaji neema. Haijalishi yaliyobadilishwa katika maisha ya kwako, lakini kama utamwamini Mungu wako na moyo wako wote, kuna mambo ambayo Bwana atayatenda kuhusu maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu atayatenda kuhusu watoto wako. So mwamini Mungu katika maisha ya kwako. Hakuna jambo litakalo kuzuilia wewe kufikia hatima yako. Hata kama watang'ang'ana, hata kama watafunga mlango huu, hata kama watafunga mlango mwingine, lakini Kristo utakapomwamini na moyo wako wote na imani yako yote, ataweza kukupigania, ataweza kukunenea. So tuwe waangalifu, tukae kwenye maombi. Kwenye maombi ndiko tunapokea nguvu, tunapokea uwepo, tunapokea ushindi. Kwenye maombi ndipo Roho wa Bwana ananena na maisha yetu, ananena nasi. Kwenye maombi ndiko ushindi wa Bwana unashuka, unazungumza nasi. Kuna wale ambao wamekuwa na ndoto mbaya, wengine wanaota wakifukuzwa na mapepo, wengine wanaota wakifukuzwa na waganga wachawi, watu waliokufa. Mtafute Mungu katika maombi, maana usiku ndio usiku ambao shetani anazunguka alali, anazunguka ili kumake sure amekamata kilicho cha kwako. So mtu wa Mungu, sikia hili, sikia hii mtu wa Mungu, kaa kwenye maombi, kaa kwenye uwepo wa Mungu, kaa kwenye neema ya Mungu. Usitishwe na jambo lolote, hata kama watang'ang'ana kufunga milango yako, kuweza kukuzuilia, usikwame. Mwamini tu Mungu, na hakika wema wa Bwana utauona katika maisha kwako. Baba yangu, naombea msikilizaji na mtazamaji ambaye ananitazama masaa haya.
Kuna wengine ambao Bwana maisha yao yamebadilishwa. Kuna wengine Bwana nyota zao zimebadilishwa. Kuna wengine Bwana ndoa yao imebadilishwa. Wamepokea ndoa za uchungu, ndoa za kulia, ndoa ambazo hazina amani, ndoa ambazo upendo umetoweka. Baba yangu, masaa haya, chochote ambacho shetani amenyakua akabadilisha akachukua yaliyo mema ndani ya watoto wako leo hii Bwana na.